Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia neema kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram alalamiyya, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika nchi mbalimbali duniani, kwa wale ambao mnaipata chaneli yetu na wale ambao hamuipata, lakini mnatumiana linki mbalimbali, lakini inshallah kwa uwezo wa Allah tunaandaa mpango ambao watu wengi ambao wanaishi katika nchi mbalimbali waweze kutupata inshallah biidhnillahi tabaraka wataala. Pengine una ndugu yako lakini anakosa katika nchi yake labda channel yetu, lakini kwa faida apate faida hii bora, basi inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hili, na maana huwa tunasisitiza sana michango yenu katika hali hii, ili mradi Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hilo. Leo katika maudhui yetu tutakwenda kuangalia nguvu ya Qur'ani katika kuyaondosha maini, nguvu ya Qur'ani katika kuyaondosha mashetani. Nikisema majini ni vitu viwili, maana jini na shetani ni vitu viwili tofauti. Jini tunajua, sina haja kuelezea historia ya jini. Jini ni kiumbe kama wewe. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema sikuumba majini na watu isipokuwa wafanye nini? Wafanye ibada. Kwa hiyo jini kaumbwa kwa ibada, isipokuwa tu material aliyoumbiwa jini na wewe ni tofauti. Jini kaumbiwa moto, wewe umeumbiwa kwa udongo. Ina maana ni vitu viwili tofauti. Lakini katika jini ya kiasi, yani jini akiwa ameacha masheria za Mwenyezi Mungu, anashirikiana na wachawi, anashirikiana na watu wabaya, anakwanga usiku, anawafundisha watu uchawi, basi huyu tutamwita ni shetani, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sahar. Wakayafata yale ambayo wanasema kwamba eti amekuja nao Nabii Suleiman. Mungu anakanusha kwamba Nabii Suleiman hakuja na uchawi, lakini mashetani, walakinna shayatina kafaru, mashetani ndio waliokufuru, yuallimuna an-nasa as-sahar, ndio wanafundisha watu uchawi. Kwa hiyo ukimwona mtu kapandisha jini kichwani, mimi sijui jini wa jinani, wakatani, warubamba, majina chungu nzima kaja kazungumza, basi huyo ujue sasa huyo ni jini, lakini ameasi, ameingia katika kichwa cha mtu kuleta madhara. Hasa madhara yale yakimwingia ndani ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na kwenda katika visomo tofauti. Lakini kwa nini anajitibu lakini majini wanarudi pale pale? Sasa hebu tuangalie nguvu ya Qur'ani au nguvu ya Ruqya. Kwa nini isitibu majini? Tunasema jibu letu kwamba inatibu majini moja kwa moja. Yaani mtu ambaye ana shetani, ana jini, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana shetani, ana jini, huyo shetani huyo wa kichawi, huyo jini wa kuletwa, huyo jini ambaye wa mzimu, basi wallahi alazim Qur'ani hii inaweza ikawa ni suluhu ya kuweza kumtoa, suluhu ya kumwangamiza, suluhu ya kuweza kujua kwamba ana kinachosomwa sasa hivi na haki niache mwili ule niondoke. Sharti tu ule msomaji ajue jinsi gani. Kwa hiyo leo naeleza nguvu ya Qur'ani au nguvu ya ruqya na kuweza kuondosha majini ambao wapo ndani ya mwili ambao wanatesa wanadamu katika maisha yako. Wewe leo umelala kitandani kwa miaka 4, jini linakuja linasema yeye la familia halitoki. Familia yako kuna ndugu yako mwanao anapandisha, mtoto wako anapandisha, wewe mwenyewe unaumwa. Jini lile hataki kutoka kwa sababu eti linasema kwamba lina nguvu. Hapana, kuna nguvu ya Mwenyezi Mungu, Qur'an. Hii Qur'ani ni nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha ukumbusho Huwa Qur'an na Qur'an tutaihifadhi, lakini vile vile Qur'ani ile Mtume anaambiwa kwamba innahu laqasamun law ta'lamuna adhim innahu laqur'anun karim, hii ni Qur'ani kubwa kabisa. Wayashfi sudura qauman mu'minin, fihi shifaa'un linnas, ni shufaa, ni ponyo kwa watu ambao wenye matatizo mbalimbali, sio jini tu. Qur'ani ukiwa na mtihani wa asadi, ukisoma sura za asadi utapoa. Qur'ani ukisomewa lao na matatizo ya kishetani utapoa. Qur'ani hata sihri, kuna aya mbalimbali ukifanyiwa, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi unaweza kuondoka na ule mtihani ambao unao. Qala Ibn Qayyim, akasema Ibn Qayyim, idha thabit inna ba'dha al-kalama hawaisan wa manafi'a, kwamba katika maneno ambayo yenye manufaa makubwa katika dunia, ni maneno mazito yenye manufaa mazuri katika dunia, basi fama dhanna bikalami rabbil alamina, basi hakuna dhana, maanake hakuna dhana kwamba neno la Mwenyezi Mungu au kalama rabbil alamin, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hayana dhana kwamba eti yatamtoa jini au yatasaidia au hayasaidii au labda yanaelezea mambo. Kwa Qur'ani imekusanya vitu vingi. Qur'ani inaelezea vitu vya sasa hivi, Qur'ani inaelezea mambo atakayopata watu wa peponi, Qur'ani inaelezea mambo ya moto, imekusanya vitu vingi kabisa. Kwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kalami Rabbil Alamin, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi fadlahu an kalami, ni maneno ambayo yamefadhilishwa tena yana fadhila kubwa katika maneno yake. Kafaddala Allah ala khalqi, kama alivyowafadhilisha Mwenyezi Mungu viumbe vyake. Na maana Qur'ani ina fadhila kubwa kwanza katika tunaeleza hii Qur'ani hivyo ina fadhila kubwa katika kama alivyowafadhilisha Mwenyezi Mungu viumbe vyake, alladhi huwa shifaa'u tammun, Qur'ani ni shifa iliyotimia. Yaani wewe mimi nitashangaa kwamba eti jini anakuja kwako wewe tabibu kwamba unatumia Qur'ani alafu ile Qur'ani unaiacha, unasema ah, mimi nishasomea sana, mimi nimeshindwa, labda tutafute njia nyingine. Njia gani? Unapandisha jini, halafu jini yule anakuja anasema ati mimi nitaweza kwa sababu Qur'ani imeshindwa. Hilo uongo. Hakuna Qur'ani inayoshindwa kumtoa jini. Hakuna Qur'ani inayoshindwa kuondosha matatizo yako ya hasadi, matatizo yako ya maisha. Qur'ani ni shifa tamam iliyotimia. Wal usbatu nafi'a, na Qur'ani ina manufaa. Manufaa yake Qur'ani kama tunavyoelezea kwamba imeahidi waja wema watapata pepo. Ina maana wewe ukifanya mema basi Mwenyezi Mungu atakujalia utapata pepo. Imeahidi Qur'ani kwamba ukifanya maovu utapata moto. Ina maana kuna manufaa mengine katika Qur'ani. Wa nurul hali, lakini ni nuru yenye kuongoza, ni nuru hii Qur'ani ni nuru. Wa rahmatul amma, na vile vile ni rehema katika dunia huu ulimwengu, al-alam, rahmatul alami alladhi law tutraqu ala jabali yasadda an azima, lau jabali lile kama unawekwa msahafu pale au Qur'ani unawekwa pale, basi wallahi lazim jabali lile litaweza kutawanyika. Seuze kijini, mimi nakiita kijini kilichokaa ndani ya kichwa chako ndani ya miaka 60, miaka 20, ati kijini kisitoke kwa Qur'ani. Kwa hiyo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Isra, akasema Allah kwamba wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaatun wa rahmatun lilmu'minin, tumeiteremsha hii Qur'ani kuwa ni shifa na rehma kwa waumini. Kwa nini Qur'ani ikaitwa shifaa alafu wewe una matatizo na hutaki kujitibu kupitia Qur'ani? Yaani hutaki kupitia shifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umechukua maisha yako ukayabeba matatizo yako ukaweka kichwani fikra zako, ukaenda kwa mshirikina na kusudia mganga, ukaenda kupiga goti chini ukamwambia nimekuja mimi bwana fundi, wanaitwa mafundi, nimekuja fundi mimi na matatizo kadhaa kadhaa, naomba bwana mimi unifanyie tiba, unifanyie nini. Maana kwanza kile kitendo cha wewe kwenda kwa mshirikina, Mtume alishakisema man ataa arrafan au qainan wa saddaqahu bima yakul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtu yote yule atakayekwenda kwa mganga, akifika kwa mganga akayasadikisha yale yote ambayo mganga ameyasema kwamba wewe unaumwa wewe, sawa tahiri bwana, wewe una jini usiku unaota, tahiri bwana, wewe unaota hivi kitu fulani bwana, tahiri bwana, wewe bwana, wewe mtu tahiri, yani kila kitu wewe ni tahiri tahiri tu kwamba unakubali. Basi kuna vitu ambavyo vinatokea baina ya yule mganga na shetani pale, kwa sababu tujue mganga si mtu wa bishara, mganga ni mbashiri wa mashetani. Kwa sababu Bibi Aisha anatueleza kwamba alimwambia Mtume, ya Rasulullah, kana alqahin yatahadithuna an shay'in fanajidahu haqa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi kabla ya kuletewa utume wako, kabla ya kuja wewe Muhammad, kwamba ilikuwa makuhani walikuwa wakituambia vitu baadhi vinakuwa kweli. Sasa tukawa tunashangaa wanapata habari gani?
Mtume akamwambia tilka alkalimatin yahfadhuha aljinni, yale ni maneno tu ambayo wanahifadhi majini, halafu walikuwa wakienda katika masikio ya wale makuhani kuenda kuwaambia baadhi ya vitu, ya dhada hum dhada, wanazidisha vitu katika vitu 100 basi atapatia vitu 10 au vitu vinane, lakini 90 yote yanakuwa ni mambo ya uongo. Kwa hiyo katika uganga ule ndio wanatumia wale waganga wanatumia yale majini kuletea dhima wewe, ili mradi kwamba uiache Qur'ani au uache kusoma dua, uache kujitibu kwa dua, ukaenda kwa waganga kufanya vitu ambavyo haram, na ibada zako zinakufia pale. Kwa hiyo Qur'ani hiyo ni shifa. Lakini vile vile huna libayana aljanasi walitaarradha fama dhanna bifatia alkitabi alladhi yunadharu min alqur'ani fi at-taurati wal-injil wa fi adh-dhaburi mathlaha fa hiya liljamaa kitab almu'ammala, kwamba hii Qur'ani imekusanya habari za Taurati, habari za Injili, habari za Zaburi na katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni shufaa moja kubwa sana ambayo mtu amtegemee Allah. Hii ni silaha kubwa kabisa. Kwa mfano, labda mtu amepata madhara labda ya kishetani, labda madhara ya kijini, lakini labda akasoma ruqya au akasomewa ruqya, labda ruqya ile ikasoma ruqya tusharia, ile ruqya iliyokuwa bora, yeye atakuwa haiamini kwa sababu akiona aya za ruqya tu, akisikia wattaba'u ma tatlu shayatin, akisikia alif lam mim, akisikia inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati, akisikia wasafati safa, akisikia kul uhiya, anaona ni sura za kawaida kawaida tu ambazo labda yule jini wake anahisi kwamba hizi haziwezi, lazima ipigwe kofi hapo, watu wapige mazumari, anaona ile ndio tiba. Hapana, yani zile sura 7 au zile sura 5 katika kukutibu wewe, basi utakuwa umefanya kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua wewe unajitibu kupitia Qur'an, na nguvu ya Qur'ani utaiona baada ya masaa kadhaa. Sharti mtu hawezi kujua nguvu ya Qur'ani kwa kuangalia kwa mfano, hebu angalia katika kitabu hichi cha Saiful Qahir. Ukiangalia Saiful Qahir hii ina aya za Qur'ani zimewekwa, aya zile kwamba mtu labda ana shetani labda mkubwa, anajiita mkubwa, au ana jini anajiita mimi sitoki, au ana uchawi mimi sitoki. Anaposomea kwa mfano, nimetoa mfano tu Saiful Qahir kwa jini. Sasa majini wana elimu, wanasikia majini, wanajua Qur'ani, wengine majini ukisoma na wao wanaelewa nini wanachokisoma. Kwa hiyo hizi aya ambazo shekhe ameziweka humu ni aya katika aya za Qur'ani, lakini zinaweza kupiga yule jini na akaweza kutamka na akaweza kuungua kabisa, lakini sharti kwamba kama nilivyosema kwamba yule msomaji ajue jinsi gani ya kuisoma. Kuna aya nyingi tofauti, sina haja kuzieleza humu. Kuna aya mbalimbali ambazo zimeandikwa humu na zimewekwa tu zile aya, hakuna labda sura fulani, yani kwenye Qur'an zimewekwa kwa mfano wa idha tutla alayhim ayatuna bayinati qala lilladhina la yarjuna liqa'ana ituni biqur'ana ghairi hadha au badalahu kul ma yakunu li an abaddala bi liqa'i nafsi illa taba'a ila ma yuha ilayya inni akhafu in asayta rabbi 'adhaban 'azim qul law sha'a Allah. Ma hizi ni aya nyingi kabisa, karibu aya 95 zimewekwa humu, lakini Saiful Qahir akisomewa mtu ambaye anakuwa na mashaka, matatizo ya familia, mitihani mbalimbali, mabalaa mbalimbali, basi hichi kikipigwa kinatosha. Ni Qur'ani tupu. Hivi ni mfano tu, ni viko vingi hapa nao vingi, ni Qur'ani tupu, lakini vile vile ikaweza kumuondoshea katika mtihani ambao unayo. Lakini sharti kwamba ile Qur'ani anaposomewa yule mwenye matatizo hasa ya majini lazima iwe vipi? Qala Ibn Hajar, akasema Ibn Hajar, ajma al-ulamai ala jawzi ruqa in ijtama thalathat shurut. Hiyo ruqya ya kumponesha mtu au kumfanyia mtu kisomo akaweza kupoa imegawika katika maeneo matatu. Yani hiyo ruqya iko katika maeneo matatu. Mimi nitaikamata hii ruqya ambayo nitakuja kuelezea. Ayakuna bikalam Allahi Ta'ala, ruqya ya kwanza iwe ya maneno ya Mwenyezi Mungu, ni Qur'ani hiyo. Hiyo ruqya ya kwanza kumzingua mtu juu ya maradhi na majini au juu ya mitihani mbalimbali, basi iwe ni Qur'ani, Qur'ani tupu, wa biasmaihi, na majina yake Mwenyezi Mungu, au sifatihi, au sifa zake. Na ndio maana ukaona huyu mwenye Qur'ani kaika Saiful Qahir kitabu hichi akaika majina ya Allah na zile sifa zake za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano katika kitabu hichi akaweka sifa ya Allah moja, ilaihi marji'ukum jami'a wa'da Allahi haqqan, sawa eh? Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyujziya alladhina amanu wa 'amilu salihati bilqisti walladhina kafaru lahum sharabun min hamim wa adhabun alim bima kanu yakfuruna. Yeye ndo ambaye marejeo yetu sisi kwake, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni wa kweli, na yeye ndo aliyetengeneza viumbe alafu atavifisha. Baada ya kuvifisha sasa Atawalipa wale waliofanya mabaya adhabu ya moto wa Jahannam. Ndio hizo ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii ya Saiful Kahir. Na hii dua Saiful Kahir kwamba akisomewa, nilijaribu kumsomea mtu mmoja alikuwa na jina anajiita Bedui wa Kiarabu, ni mwanamke ambaye ametoka katika nchi ya Omani, alikuja Tanzania, kule Omani amehangaika kwa watu mashehe waliokoko kule na waliokoko huku, waliokwenda kule kusafiri, wakashindwa kumtoa yule anajiita Jabari, ya jini wa majabalini. Nikamsomea Saiful Qahir, hii ni Qur'ani hii, akasomewa Saiful Qahir kwa uwezo wa Allah. Basi Mwenyezi Mungu alileta kheri, yule jini alikuja kunipa siri zote, na akasema mimi nimeweza kuitikia kwa sababu haya maneno yalikuwa yanasomwa nimeelewa, kwa sababu ni Qur'ani, alafu vile vile tafsiri najua kilichozungumzwa hapo. Kwa nikasema kwamba wallahi alazim kwamba Qur'ani inafanya kwa ayakuna bi kalam Allah, sharti Qur'ani wa maneno ya Allah au bi asma'i, kwa majina yake ya Jabbar, sasa ya Wahhab, ya Razak ni kuomba, ya Fatah mwenye kufungua, ya Matin, ya Karim, ya ni'ma al-Maula wa ya ni'ma an-Nasir, hasbunallah. Hizi ni moja katika sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake matukufu. Lakini ayakuna mimma yu'rafu maana, lakini hiyo Qur'ani kwamba isomwe iwe inatoa maana halisi ya pale lile tukio lenyewe. Kwa mfano mtu anasoma Qur'ani kama leo anasoma, anamtibu mtu, anamtoa mtu jini, kama Yasin amin, Yasin amin, Allahu la ilaha illa amin. Ina maana maana imekosekana pale, tiba ile haiwezi kumtibu jini yule. Atakutizama kwa dharau, hasa yule jini anasema ah, huyu shekhe hamna kitu huyu, sababu kwanza hayo mimi sisikii. Maana jini anasikia tadabburi wa tafakuri, mashetani wanasikia na wanatafakari kwa mujibu wa maneno unavyoyatamka wewe msomaji, kutoa ile jini kwa nguvu. Yaarifu maana, ajue maana ya kile unachokieleza. Inna dina inda Allahi alislam wama ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu ba'yan bainahum waman yakfur bi ayati llah fa inna Allaha sari'ul hisab. Dini ya Uislamu ni ya haki, waliokufuru yani la arif maanahu, kwamba anajua shetani kwamba maana yake nini, kinachosomwa hapa ni nini, mimi nitoke, anahitajwa hapa ni Mola, kwa mimi niondoke, kama ni uchawi nitoke nao. Lakini mashehe baadhi, sio wote, utamkuta mtu anasoma Qur'ani anavyojua basi la yaarifu maanahu, haijulikani maana yake. Hasa hapo huwezi kupoa, hapo huwezi kupoa, sababu tiba Qur'ani inataka iende vile vile, wanadhilu min alqur'ani ma shifaa wa rahmatul mu'minin, lakini vile vile Qur'ani warattilil qur'ana tartila, isomeni Qur'ani kama ilivyoshuka. Qur'ani itakutibuni, itakuondosheni mitihani, sababu ni ruqya kubwa ambayo tayari mtu anaweza akazinduliwa kupitia Qur'ani. Lakini jambo la tatu, ayatakida anna ruqya la tuathara bidhatiha bali bidhati llahi. Lakini yule msomaji ruqya au yule aliyekuwa anatolewa jini au anazinguliwa au aliyekuwa anafanywa kisomo, aamini kwamba ruqya peke yake si kama labda inaweza kumuondoshea yule jini au maradhi, lakini bidhati llahi, kwa uwezo wa Allah. Na ndio maana tukasema katika visomo ambavyo mtu atafanyiwa mwenye majini au mwenye hasadi au anazinguliwa, lazima kuwe kuna yule msomaji awe mcha Mungu, anaamini Qur'ani, lakini anaamini kwamba bidhati llahi, kwa uwezo wa Allah. Kwa mfano, anaweza mtabibu usiku akawa anasoma zile swala za usiku, alafu akawa anasoma ya Rabbi adhhirni ala hali fulani, ya Rabbi nidhihirishie mimi hali ya mgonjwa wangu huyu ameshinda kwa waganga, adhhirni ala hali fulani, mgonjwa wangu yuko Marekani, mgonjwa wangu yuko Asia, mgonjwa wangu yuko Kenya, yuko Malindi, Mombasa, yuko Lamu, yuko Bakarani hapo, yuko Machakosi, mgonjwa wangu yuko Isli, sawa, yuko maeneo tofauti, mgonjwa wangu yuko Nairobi, lakini mgonjwa wangu huyu ana matatizo, ameshindikana, basi adhhirni ala hali fulani, hebu nidhihirishie, nipe hali ya fulani, naweza kumsaidia vipi? Ndo swala ambazo sisi tunazifanya usiku wa saa 8. Mtume Muhammad anasema kuna siri kubwa baina ya mja na Mola wake, baina ya usiku wa saa 8 kuomba dua. Mtume Muhammad anaambiwa inna rabbaka ya'lam annaka takumu adana min thuluthay al-layli wa nisfa. Mwenyezi Mungu anajua wewe mtume unaamka usiku. Mtume alikuwa akiamka usiku kabisa mpaka miguu inavimba, anamwambia Rabbi ya Rabbi, kumwomba Allah. Mkewe anamwambia ewe mtume, wewe liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe umesamehewa dhambi, unafanya ibada hiyo usiku. Anaambia lazima nimshukuru Allah, hicho kitendo cha kunisamehe dhambi zangu, shakarna, nimshukuru Allah. Lakini vile vile hamidan lillahi, namshukuru Allah ala neemati, kwa neema ya Uislamu na neema ya kunifanya mimi niwe mtume. Mimi kunifanya niwe mtume katika umma ni neema moja kubwa, lazima nifanye ibada zangu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni moja katika ibada Ibada za usiku zinasababisha hata majini, hata uchawi ambao unakukamata vile vile unaweza kuondoka. Kwa hiyo bikalami Allah, kwa neno Allah, ruqya bidhati, kwamba hiyo ruqya isipokuwa bidhati Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Qurtubi, akasema Imamu al-Qurtubi, arruqyatu ala thalathati aqsam. Sasa hiyo ruqya au hicho kisomo cha zinguo au hayo hivyo visomo vimegawika katika makundi matatu. Lazima msomaji ajue anayesomewa dua, anayeombewa dua. Kama uko Ulaya, shauri yako. Kama ushasomewa vitu visomo vingine, ushafanyishwa madua yaliyokuwa haeleweki, madua yanatajwa majini, sijui tatiligi, maurani, masjari, si madua gani, madua ya kikufuru kabisa ambayo hayathibiti kwa Mtume, na madua mabaya kabisa. Unakubali kutumia gharama zako kumkera Allah, na unachinja dabihan bighairillah. Unamwambia yule mganga, chinja bwana, wachinje wote, mbuzi 10 hapo milioni 5, ng'ombe milioni 6. Kwa uwezo wa nani? Uwezo wa shetani. Familia inateketea na majini wako pale pale. Jini anakuangalieni, anasema mimi sitoki, sababu hakuna cha kumtoa mimi, hamna maneno ya Allah, hakuna nguvu ya Mungu, lakini sisi tunafanya nguvu ya Mungu. Wallahi tunadharauliwa, sisi tunafanya nguvu ya Mungu, tunadharauliwa. Kumwambia mtu ukimpangia ratiba yako hivi hivi, wanatudharau, lakini tunaamini kwamba wallahi lazima watajua umuhimu wetu pale tutakapoingia kaburini, kwa sababu innana namutu, sisi tutakufa, lakini wale ambao tumeacha hivi, hizi klipu zitakuwepo, zitakuwa zinaendelea dari kukufahamisha wewe kwamba sisi tumeondoka, tumekwambia njia sahihi umeiacha, ukaenda katika njia ambayo. Kwa hiyo thalathati ruqya, ruqya ziko aina tatu. Ma kana yarqi bihi fil jahiliya mimma la ta'mal ma'nahu, kuna ruqya ambazo za kijahilia zilikuwa zinafanywa hata enzi za nyuma. Watu walikuwa wakipata matatizo, mtu katupiwa uchawi, katupiwa jini, analishwa vitu siku, ametolewa uchawini, ametolewa sukuli, alikuwa akifanywa ruqyatul jahiliya, zile ruqya za ujahili, la yaarif maana, hazina maana sawa eh? Fayuhibbu ijtabahu liaila yakuna fihi shirki. Hii ni ruqya ambayo ilikuwa ikifanya kishirikina shirikina tu, mtu anapelekwa kwenye mzimu, anazungushiwa kuku, anapelekwa labda kwenye pango, na anafanyiwa zinguo, ndo anarukiwa, anafanywa muraki na mtu mwingine ni shekhe labda anapelekwa mzimuni. Hii ni shirki sawa, au addi ila shirki, inaelekea katika shirki. Kwa hiyo hii si rukia. Kwa hiyo kuna rukia ile aljahiliya, muraki aljahiliya. Na hivi rukia hii si enzi za ujahiliya, mpaka sasa hivi zipo hizi. Mtu anakwenda katika mpango, kuna sauti, mtu akaeka bomba, tumekuja wazee, haya ekeni dola 100, ekeni dola 10,000, dola 10,000 zinawekwa hapo, geukeni nyuma, ondokeni, basi tayari tunazipokea. Subhanallah. Wewe kwa akili yako binadamu ambaye unatapeliwa, sababu ni utapeli katika njia mbalimbali, lakini kwa vile akili yako ishakuelekeza kule, ukamwacha Mungu aliyekuwa haki, unapata mitihani kabisa. Matokeo yake pesa zinaibiwa, ukiwatafuta huwapati tena, namba zao huwapati tena, umeibiwa, umetapeliwa, kwa sababu umemwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu amekupa adabu, amekupa adhabu. Kwa hiyo hii rukia ya ujahilia. Lakini vile rukia ya pili, makana bikalami llahi wa biasmaihi, hii ni rukia kwa maneno ya Mwenyezi Mungu wa biasmaihi, na sifa zake, fayajuzu, hii inajuzu. Wa in kana ma'thuran fastahabu, ikiwa inafaa basi hii haina shaka. Ni kama hii rukia inasomwa, ni mfano kama kitabu hichi inasoma kama hii rukia kubwa nyingine na visomo mbalimbali, na hii kama Saiful Qail na vinginevyo ambavyo anasema la, hakuna shaka kwamba mtu anaweza akafanya. Lakini ya tatu, makana bi asma'i ghairi llah min almalik, lakini kuna rukia ambazo au kuna visomo ambapo mtu anafanyiwa si kama visomo vile labda itakuwa bi ghairi llah wa salih au mu'azzam min almakhluqat, fa hadha laysa min aljawabi ijtabahu. Kuna mtu anaweza akafanya rukia, lakini katika ile rukia akamkusudia mtu fulani. Kwa mfano, nieleweke vizuri leo mimi wanasema maneno vijana, mimi nachana kabisa. Kwa mfano akasoma rukia lakini akamuingiza au salih au mu'azzam min almakhluqat katika ile rukia au katika kile kisomo chake akamtaja bwana fulani, kwa sababu bwana fulani yule labda alikuwa ni mtukufu. Nieleweke vizuri, kwa baraka ya jaha ya mtu fulani, kwa utukufu wake huyu, si mtume mtu yule, lakini rajulun salaba, mtu mwema tu, yeye anasema mtu mwema, kwa baraka ya mtu fulani, basi na mimi namzingua huyu apoe kwa sababu ya mtu fulani. Hii sio rukia, hii ni maneno machafu kabisa, ni shirki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yule hawezi kupoa, lakini Qur'ani inatosha kuweza kumnani. Fahadha laysa min aljawabi ijtimahu wala min almashru'i alladhi tadhammana lihitaji ila Allah. Itakuwa sasa umwelekee Allah, unamtaja fulani kwamba amponeshe yule mgonjwa. Nieleweke vizuri. Kuna bwana mmoja niliwahi kushuhudia akisoma rukia, akawa anasoma zile aya, alafu mwisho anawataja malaika wale, Shamharushi, sijui Maharushi, Shaknanushi, Dafanushi, sijui malatushi, yani anataja vile vitu ambavyo vitakuwa ni visaidizi kwake. Anamtaja Mwenyezi Mungu, atafuta njia ya kupenya penya tu, ili mradi kwamba yule mgonjwa aamini kwamba yeye anasomewa pale ruqya apoe. Wallahi ndio maana watu wengi hatupoi, watu wengi dunia tumekuwa hatupoi kwa sababu tayari tumeingia katika mizigo, tumeingia katika mitihani, tunatafuta watu waliokuwa sio sahihi, hatujui maneno ya Allah, hatujui twende wapi, tunahangaika tu na washirikina, tunahangaika tunadili na washirikina tu. Turudini katika Qur'ani, katika misingi ya Qur'ani, basi wallahi lazim jini atatoka kwa namna yote ile ambayo ipo. Qala Shafi'i, akasema Imam Shafi'i, lima suila an ruqya, Imam Shafi'i aliulizwa kuhusu ruqya, alijibu vipi? La ba'sa an yuraqqa bi kitabillah, hakuna shaka mtu akifanyiwa ruqya kwa kitabu cha Allah, akakusudia Imam Shafi ni Qur'ani, haina shaka hapo, wala yurufu min dhikrillah, kwa sababu hiyo Qur'ani ni utajo wa Mwenyezi Mungu. Kwa mtu akifanyiwa Qur'ani anaweza kutoka jini. Lakini tunasema asake bana, mimi nishasomewa sana bana, kama huo msahafu umeshasoma masaa 4 tu akwambia nishasomewa masaa, ndio masaa 6, lakini je, ruqya ya aina gani? Msomaji wa aina gani? Jini alikuja kwa sababu majini wana ahwali, majini wana dalili zao. Msomaji ruqya anatakiwa ajue ahwali jini, hali za majini, ajue jini huyu wa kutumwa, huyu wa kichawi. Nimesoma kitabu fulani kaja, kwa hiyo kaja katika njia gani? Jini huyu labda atatoka kwa njia gani, nitumie dawa gani, nitumie visomo gani, labda mtu yuko mbali, labda huyu yuko Marekani kwa mfano, labda yuko Ulaya, yuko Omani, labda yuko Kenya, yuko Rwanda, tatizo lake hili labda amenielezea, lakini hili kwa mujibu wa tatizo hili basi huyu atakiwa asome visomo fulani, labda afanye tiba fulani. Maana yule mtabibu awe anajua zile ash-shar'i al-mash'uri, zile sheria ambazo zimethibiti na ahwali jini, ajue hali katika hali za majini. Qala Ibn Tayammum, akasema Ibn Tayammum, الرقية بالمعوذة وغيرهما من أسماء الله تعالى من طيب الروحاني. Ruqya ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni tiba kwa maruhani, tiba kwa maruhani. Nikisema maruhani, wale mashetani ambao wanapanda katika mwili wako. In kana ala lisani al-abrari fi al-khalis khassa shifa, ikiwa hata yule jini atakuja kutamka. Unajua kuna mashetani wengine wakorofi, mimi sitoki, wapo, tujue wapo, mimi sitoki hapa, familia hii mimi naikamata, wapo ambao wanaongea hata kwa maneno yao ya kawaida kwamba wao hawezi kutoka, lakini anasema kwamba hata ikiwa jini anaongea, basi wewe msomaji ruqya, wewe usijali hofu yake au usijali kumhofia yule na ule ujabari wake, akajiita mimi jini wa jinani, ule ujabari, wewe usihofie. Wewe soma Qur'ani, tibu, endelea kufanya kisomo, kumfanyia dua ili mradi Mwenyezi Mungu ampe ile shufaa mbalimbali. Ruqya hiyo ruqya dalilu la ni dalili kubwa, la basi birruqya. Mtume mwenyewe aliwahi kusema la basi birruqya ma lam yakun fihi shirk. Mtume anasema kwamba hakuna tatizo. Mtume anasema la basi birruqya, hakuna tatizo kwa kumfanyia mtu ruqya au kumfanyia mtu ruqya man lam yakun fihi shirk, ambayo ruqya haina nini, ushirikina. Yani mtu akiwa anasoma ruqya afu na ushirikina, hiyo ruqya tunaita sio ruqya ya kawaida. Lakini mtu ambaye ana majini, ana mitihani, anataka kuzinguliwa, anataka apandishwe cheo, nuru katika maisha yake, vifungo, usiku anaota madoto mabaya, majoka, uzazi hana, kafungwa, anaweza akafanya ruqya man lam lahum fi shirki, ambayo haina shirki. Na kusudia ni nini? Qur'an. Nakusudia nini? Unielewe vizuri, nakusudia Qur'an. Anaweza akafanyiwa katika aina mbalimbali. Lakini vile vile hiyo ruqya ambayo tunakwenda kuelezea, ambayo mtu inamnufaisha katika hali mbalimbali, kuna sharti zake, kuna sharti za kusomewa ruqya, shurutu ruqya, yani mtu ambaye amepata hiyo misukosuko ya haya majini, sharti zake zipi za kufanyiwa ruqya au za kusomewa dua au za kuombewa akatoka jini hawa mashetani. Nguvu leo umeeleza nguvu ya Qur'ani katika kuondosha uchawi. Qala Ibn Hajar waqad ajma'a al-ulama, ulama wanasema katika sharti ambazo za kuweza kuisoma hiyo ruqya, sharti ya kwanza kabisa anasema kunna nalqi, anasema kwamba sharti ya kwanza kwamba mtu lazima awe na yaqini ya nafsi ya moyo, alyaqini inda Allah tabaraka bitauhidi wa af'alihi wa a'malihi, tauhidi ya moyo kwamba katika vitendo vyake, tauhidi ya moyo katika nafsi yake na yale mambo ambayo yamo ndani ya nafsi yake kwamba amwelekee Allah, sababu ni kumwelekea Allah. Ruqya ni dua, ruqya ni dua, kwa dua ile kwa yale matatizo ambayo ameyafanya binadamu. Pengine ulipita kwa waganga, pengine ushatupa pesa nyingi kwa washirikina, umefanywa mambo mbalimbali, hujapoa, ukasema mimi kweli nilimkosea Mwenyezi Mungu, Sheikh Salim nimekuona, mimi niko Ulaya huko, labda mimi niko Asia, mimi niko nchi mbalimbali katika dunia, kweli shekhe, Sasa nawezaje kupata istighfar? Nawezaje kusoma istighfar gani ili mimi nistaghfiru Allah, alafu ndo nikwambie wewe tuzungumze, tujadiliane ili uweze kunisaidia katika hali hii. Pengine labda wewe una kitu Mungu alikupa, tupite njia gani? Kwa hiyo hapo lazima nafsi yako sasa imerudi kwa Mwenyezi Mungu. Na sharti ya kwanza kwamba nafsi imerudi kwa Allah, kwa hiyo na Allah atakupokea. Allah hana shaka juu ya kumpokea mja wake akimkosea. Kama ulikuwa una chale ndani ya mwili za uchawi, alikupiga mganga, basi ukisoma Qur'ani zitatoka. Kama ulikuwa una vitu umepewa, umepewa kanga, umepewa sahani, umepewa pete, umepewa jini, umepewa mzimu, ushughulikie, ukasema mimi hapana, nimeona hii klipu, basi narudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah atakupokea. Mwenyezi Mungu anapokea rahiman liabdihi, kwa mja wake ni muonevu. Anasema idha batalaitu abdi, akinijia mja wangu mimi, basi mimi namsamehe madhambi yake, wa ana ghafartu laka wala ubali, mimi namsamehe madhambi, wala mimi sitojali kwamba alinikosea katika aina gani. Na laiti ingelikuwa Allah anaghadhibika kwa adhabu ambazo binadamu akifanya, basi leo tusingebaki mimi na wewe katika dunia mpaka leo, sababu watu wengi sana wanamkera Allah kwa Allah. Lazima mtu amekuumba Mwenyezi Mungu amekuumba ubora, lakini wewe huabudu Mungu na kwenda kusujudia kaburi. Wallahi alazim, tushashuhudia watu anaenda kusujudia mzimu. Kwa hiyo ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, sharti ya nia, basi Allah atakujalia katika kheri. Ndugu zangu ambao wanafuatilia yetu ya Nuru Cinema, haya tumeeleza ili watu wajue jinsi gani ya kujitibu katika matatizo ambayo unayopata katika dunia. Ukitafakari, ukijua yale nieleza, naamini kwamba Qur'ani hii itakuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa katika maisha yako na visomo mbalimbali, wa bi asma'ihi wa sifatihi alalamia, sifa zake Mwenyezi Mungu na dua mbalimbali. Dua kuna mahjura, kuna dua zile mbalimbali ukisomewa Saiful Qatli, Hizbun Nasri ala al-A'dai, ukisoma vitabu chungu nzima, kuna vitabu vingi vya dua ambavyo Mwenyezi Mungu huenda kwa Qur'an na kwa dua ile akajalia ukafanikiwa. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unafuatia channel yetu ya Nuru Cinema, namba yangu inapita. Chukua namba yangu hiyo hapo inapita, nitumie message, sema na Sheikh, na unayazungumza haya nalia machozi. Sheikh, nimefanya hayo lakini nataka kumrudia Allah ili nipone haraka. Na Qur'ani kawaida yake basi haraka kwa matatizo ya aina yote inaponesha haraka na nafsi yako inatulia kabisa, kwa sababu Qur'ani inakuwa ina moyo tasdiqa alqalbi, inasadikisha moyo wako na inakurudishia na maradhi ambayo unayo, basi Mungu anakuvua kama kanzul bishara, inavuka ile maradhi, ile sihri inatoka, inamrudia yule aliyekufanya ubaya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.